Hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hii hapa. Leo nipo na mzee mkubwa hapa, naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo anakuwa anaifanya, lakini pia kuhusiana na haso ambazo pengine mimi na wewe tutakuwa tulikuwa tusifahamu kutoka kwake. Habari ya kwako mzee wangu?
Asalama kabisa ndugu.
Usalama upo?
Usalama upo zaidi.
Yes, kwa mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu, watu hawakufahamu kiundani zaidi, labda kwa kujitambulisha majina, labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Edex Fela Le Cashman. Ila jina rasmi naitwa Emedi Theophile Ekombe.
Ah, sawa. Labda ni mtu ambaye anajishughulisha na kitu gani kwanza kwa kuweka watu wazi, maana mimi kwa upande wangu sitakiwi kuwa mwongeaji sana.
Sawa kabisa. Yaani mimi katika talenti zangu kitu cha kwanza waga zaidi kipaji chozaliwa nacho ni uchoraji. Lakini kwa sasa nimejikita sana katika masuala ya sanaa ya uigizaji hapa kambini Nyarugusu. Yeah. Ila na talenti nyingi sana ninazozifanya. Sitaki kuzitaja.
Sawa sawa, lakini pia tukae hapo hapo kwenye uigizaji, labda unakuwa na takriban kama miezi, miaka mingapi hivi unafanya hiyo shughuli?
Mimi uigizaji nimeanza muda mrefu sana. Nimefanya kazi sana ya uigizaji tokea South Africa mwaka wa 2014. Yeah, lakini hapa nyumbani nimeanzia uigizaji tokea mwaka 2016. Yeah.
South Africa labda uliwahi kufanya kama igizo ngapi hivi au movie kule, tofauti na huku?
Sawa, kule niliweza kufanya movie kama mbili, lakini sikubahatika kuziona popote kwa sababu watu hawakuwa wanatumia YouTube zaidi katika kipindi ambacho nipo kule. Yeah, ila nilicheza movie kama mbili hivi. Yeah.
South Africa unaweza ukawa umechukua muda gani labda kwenye kuishi kule, labda kabla ya kuja huku?
Kule nilitumia miaka misaba. Misaba ndio niliweza kutumia kule South Africa. Yeah.
Na maana kwa upande wako kama kwenye Kiingereza hivi unaweza ukawa ni mkubwa zaidi au tunasema
Amna, si mkubwa zaidi lakini kidogo tunatumia kama lugha ya nyumbani. Yeah.
hivi kwa Kiingereza au Kizulu ni ipi ambayo labda inakuwa kama kitu ambacho kipo simple sana kwako kukizungumza kwa hizo lugha mbili?
Kiingereza ni zaidi ya Kizulu. Yeah, kwa sababu
Lakini kwa Kizulu kidogo angalau.
kidogo kama salamu zile kunjani nini hayo yote tunajua eh? Ya pila kwetu haya basi yetu.
Lakini pia mtu akitamani kusema kwamba ngiatande anataka kumaanisha nini labda?
Ndia kutanda na kupenda eh? Ndatana napenda kitu fulani unaipenda eh? Ndia tanda hizo vitu kama hivyo, lakini kusema sasa masuala ya kutanda ndo kupenda, kutanda maana yake. Kwa hiyo sipo zaidi sana fluently katika hiyo lugha, lakini
Naona upo vizuri. Yes, naona upo vizuri pia kwenye kutafsiri vitu ambavyo labda vinakuwa vinazungumzika kwa lugha ya kule. South Africa unaweza ukawa ulikuwa sehemu gani? Bloemfontein, Pretoria, Cape Town, Durban, Joburg au wapi?
kule nimeishi sehemu nyingi. Unajua tunapoenda sehemu hata wanaenda Marekani wanama mastate hapa na hapa, unaona. Nimefikia kwanza Limpopo, sehemu panaitwa Messina, ndo boda nimeingia pale, afu nikaishi Pretoria, Sunnyside, nimetoka pale nimeenda Bloemfontein, naenda sehemu panaitwa Clockland. Nimekaa kule Clockland, nimetoka kule nimekuja kwa Johannesburg, sasa panaitwa Yeoville. Toka Yeoville nimeenda moja kwa moja Cape Town, sasa panaitwa Lower Crossroad. Kwa hiyo nimekaa sana kule hadi nilipobahatika kuja nyumbani.
Umetembea sana ndugu yangu, mpaka Soweto utakuwa umepafika au?
Sasa hapo Soweto tena ndo pa kusema wakati ni Johannesburg hiyo hiyo moja.
Sawa, yes, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, mtu ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera zetu, of course ni mwaliko wa rasmi, lakini pia ni mwigizaji. Ndugu yangu, natamani tuzungumzie kitu fulani hivi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa tu kwa kuwa wafupi. Lakini pia kwa kukurudisha nyuma, ningetamani kufahamu kwa hapa kwetu labda utakuwa umeshafanya kama movie ngapi hivi unashiriki ndani?
Kwa hapa kuna movie kibao nimeshiriki, lakini kuna baadhi ya movie ambazo ziliharibika, yani kompyuta, unajua matatizo ya kompyuta, kuna mambo ya mtu kupiga window afu vitu vinaenda, ila kuna filamu karibia 5 au 6 ambazo zimeshiriki na tofauti, ila kuna udogo mmoja simuoni siku hizi staff mwigizaji ya yule nimeshiriki naye picha nyingi sana, hata za hapa kambini na nje ya kambi, ambazo zikawa hata picha 5 hivi nahisi. Yeah, mimi nikiwa mshiriki mle ndani.
Utakuwa labda umeshawahi kuwa producer wa movie au ipo vipi?
Ya kama nilivyosema kwamba kuna vipaji vingi tunavificha, talent ambazo tunaficha. Ya katika swala la sanaa ndani ya camp ya Nyarugusu, labda naweza nikajiita nilikuwa nipo the first person kwa kuanza masuala yale ya shooting na kufanya mambo ya video production. Yani kushuti pamoja na kuweza kuedit.
Ina maana kuna namna fulani unaweza ukawa ulikuwa video director Au ulikuwa tu cameraman?
Hapana, sikuwa tu kameramani kwa sababu niweza kudirect filamu baadhi, ila hazikubahatika tu ile kutoka, ndo kama ninavyosema ya. Na niliweza kuedit nyingi, yani naweka mtu pale anashuti, ila mimi namdirect, alafu hiyo kazi mimi naitengeneza. Isitoshe kuna muda mimi mwenyewe nikakaa pale nikashuti, na kuna watu wengi tu nijaribu kuwaonyesha onyesha baadhi ya ujuzi ya mfano, kwa masikitiko sitaki kutaja, labda kuna hayati fulani alikuwa yupo anakuja kwa kasi kubwa sana, dogo mmoja Jetura kule Tin White. Wale ni watoto walikuwa wanakuja nyumbani, wanakuja pale nyumbani hadi usiku saa 6 nikiwaelekeza. Ya kuna babangu mdogo anaitwa Mamsi, hadi anafungua ma studio. Yupo jamaa leo alifanya kazi nzuri sana, anaitwa Beki Tano, ya, na anaishi Mwanza. Yani kama ameanza kugusa kompyuta na kuingia kwenye masuala ya Adobe, hao ni kazi yangu nimefanya.
Sawa, tuzingatie kitu ambacho kipo mpaka sasa. Nafikiri vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni utakuwa unaviona. Swala zima la wasanii, tuwaite wasanii maana ni waigizaji pia, na wanakuwa wanashiriki pia kwenye mamovie tofauti tofauti kama wanavyodai wenyewe. Mama Elocho ni jina fulani hivyo labda ambalo ukilisikiaga kwa upande wako labda linakujia kivipi? Kwanza ukisikia mtu anasema kwamba Mama Elocho ni nani labda kwa upande wako? Kwa namna ambavyo unamfahamu au kumuelewa.
Mama Elocho ni mdada fulani ambaye namfahamu. Ya, namfahamu zaidi kwa sababu katika kazi ninazosema kuna kazi ambazo tulishare pamoja sana na Mama Elocho, na ni mtu wangu wa karibu. Hapo sitoshe hata sasa hivi katika mahusiano ambayo ninayo jiko langu kuna mahusiano ya karibu sana. Yeah, huyo anaitwa Maua Tausi ndio jina lake, namfahamu sana tu yani.
Sawa bana, Mama Elocho labda kwa upande wako unamfikiriaga kama nani labda kwa upande wa Elocho ambaye unamfahamu kama mwigizaji? Kwa upande wako sasa.
Kuhusiana na mahusiano yake na Elocho, hapo kidogo nina changamoto kubwa kwa sababu kweli huwa nasikia kuna baadhi ya picha, sasa picha fulani tu Mama Elocho, Mama Elocho, afu na nikamwona Elocho mwenyewe nini, ila nitaka nijiuliza mimi kwamba huyu ndo mama halisi au kwa sababu sisi ni wanasanaa alikuja katika sanaa, nikakosa jibu. Na kuna muda kabisa tunakutana hata location tuliokutana wakiwa wenyewe na mimi pia nikiwepo kwa mara moja, na ule karibu niweza kuona labda ndo mamake au nikatafakari kuhusiana, nikamwangalia yule mama umri, hauwezi kumwangalia mtu umri kwa kumwangalia tu hivi, lazima akwambie miaka. Basi nikabaki na sitofahamu ndo mama au sio mama. Ya, kwa hiyo hadi leo hivi bado sijapata jibu.
Kitendo cha Mama Elocho kama kugombania jina hivi na yule mama ambaye ametoka Kongo, kwa upande wako umekichukuliaje? Labda tumwamini nani kwanza kwa kwenda straight tu kwenye point bila kupapasa macho?
Hapo bado kuna changamoto. Mimi binafsi, unajua anayemfahamu mama ni mwanae. Yeah. Na kuna mara kuna watoto wafahamu mama, anaweza kalelewa na mtu mwingine. Swali kama hili nilisikia watu wanauliza sana, watu wasema Mama Elocho. Lakini hapa majuzi juzi siku hizi tu zimepita hapa, nijaribu kufanya mawasiliano na Elocho kuhusiana na hilo swala. Bana, vipi, poa, uko fresh? Ya, niko fresh. Tulikuwa na jambo fulani tutaka kulifanya la location hivi. Afu akamwambia bana, mimi mazangu anakuja. Maza anakuja kutoka wapi? Anatoka Kongo. Aya, kumbe yule si mazake au inakuweje? Asa nikatafakari kitu kimoja. Yo huyo nani Maua Tausi huyo ana tabia kwenda Kongo mboko huko. Au labda kasafiri, kwa sababu sina mawasiliano naye siku hizi. Sasa nikajuza huyo ni mama yupi anayekuja? Ni huyo Maua Tausi au? Lakini muuliza mke wangu vipi, akamwambia Maua yupo humu. Sasa nikajuza huyo mamake na Elocho anayekuja ni nani? Kwa sasa sikujua kwamba huyu ndo mamake halisi, sikupata jibu. Afu nikataka sasa nimuone mama. Kaja mama wa jamaa, rafiki yetu ambaye tunafanyia kazi sometime, nimuone, tufahamiane kama kifamilia. Akaniambia bado yupo busy katika masuala nini ya msiba msiba nini. Afu nilimpigia simu jana tena, nilimpigia simu jana, simu yake haikuweza kupatikana, lakini ninachohisi ni kwamba natakiwa nimpigie simu.
Unajua kuishi na mtu afu usimfahamu inakuwa sio vizuri. Yeah, huyu ni mshikaji ambaye anatakiwa nimfahamu mama yake zaidi ni nani.
Yes, tujaribu kwanza kumpigia simu mama Elocho mwenyewe ili tuweze kusikiliza kipi ambacho labda atakizungumza.
Apokee ni kama yupo busy vile. Au ndio yupo kwenye mambo ya msiba nahisi mimi. Haipokelewi, msubiri nijaribu tena.
Yes, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachenski Vuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo sasa tunaishi na Elocho mwenyewe, tumsikilize. Na utaongea naye hapa.
Yeah, unajua nyie kwa sababu mnafuatilia maisha ya watu. Nyie kama mama yake hajulikani mnamwacha tu yani, unaona? Yeah. Kwa sababu mshikaji tumekaa naye lakini mimi watafikiria labda Maua Tausi yule labda ndo mama. Kabisa, kwa sababu anaitwa Mama Elocho popote pale. Na navyosi mimi ndo huyo. Halo.
Halo.
Elocho.
Mwanangu.
Oi. We jana nimekupigia simu hujapokea aisee. Sasa mimi kuna changamoto fulani bwana, mimi kuna watu wamenifuata hapa nataka nijue kuhusiana na swala la Maza inakueje?
Ndugu wangu samahani kidogo, bado nipo kwenye kikao cha familia hapa.
Yupo tena kwenye kikao. Sasa kwa hiyo
Bado nipo kwenye kikao. Si unajua tena hapa nyumbani kuna msiba. Sasa kuna familia tupo kwenye kikao. Sorry.
sawa sawa, lakini mimi unajua bwana jamaa wangu atakiwa niambie sababu mimi kitambo sana amekata simu aisee. Mimi nitampigia simu.
Angalau tutamtafuta mwenyewe tuweze kufahamu ukweli, labda utakuwa upo wapi. Yes, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare
Mimi nitaenda.
ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tunazungumziaje labda hili swala kwa watu ambao pengine wanakuwa wanalichukulia kitofauti zaidi?
Utofauti kuhusiana na swala
Watu ambao labda mpaka sasa waamini, tunawaambiaje labda? Maana kuna maupande tofauti tofauti.
hamna kitu cha kuambia watu ni kwamba wenyewe watakiwa ukweli yote ni kwa mtoto, sawa. Wao wanafika kwa Elocho, wanamuuliza, je, mama yuko wapi? Ndo huyu au yupi? Au mama mwenyewe ambaye ni mama Elocho tunayemfahamu sisi, licha kwamba kuna ukweli, au ni watu wa kufikia na kuwauliza, bana, mama Elocho ndo wewe au Elocho wewe huyu ndo mamako? Sasa mtoto aweza kumkana mama, lakini jambo ni lile kwamba mama anakuja kutoka Kongo, afu nimeongea naye nikataka nikamuo hapo, bado sasa ndo sijafahamu, inatakiwa sasa kumfikia Elocho mwenyewe yani atweke au aweke wale watu ambao wanao maswali pamoja na yule mama.
Sasa hivi Elocho ni kama yupo busy, sijui ni msiba, sijui ni nini.
Ana msiba, kuna msiba ambao wameupata katika familia, na ndio maana unaona nimempigia simu hapo afanya bado nipo kwenye kikao cha familia afu nipo msibani. So unajua tena misiba yo mwetu. Yeah, ila mimi nilikuwa na haja ya kuonana naye sana.
Sawa sawa. Kipi ambacho labda pengine unaweza kuambia watu wako ambao wanakutazama kwa muda huu, mashabiki zako?
Mashabiki naweza nikawaambia kwamba waache kwanza kuwa na wasiwasi sana ya kuulizia kuhusiana na jambo ile la Elocho, kwa sababu mimi kama mtu ambaye huwa nakutana naye na si nitapata majibu vizuri, nitaweza kuwaambia. Lakini tena ningewasihi sana wazidi kwanza kufuatilia sana sanaa ya hapa kwetu kambini.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.